Niomba kutumia fursa hii kuendelea kuomba wafanyabiashara wengine wa Tanga kujionyesha, kujitokeza kwa wingi kwenye haya maonyesho ambayo tunafanya. Maonyesho haya yanatoa fursa ya wao kujitangaza na kutangaza bidhaa ambazo zinazalishwa. Kwa hiyo chukue fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote wa Tanga wachangamkie, ndio fursa pekee ya kufanya marketing ya bidhaa zao. Tumekuwa siku nyingi na siku zote tumekuwa tunatazama na tunatumia gharama kubwa kutangaza biashara zetu kwa mifumo mingine mingine, lakini unapokuwa na maonyesho inawezekana ukazitumia siku 7-8 kikamilifu kuonyesha mwanatanga yoyote aweze kujua product yako, aweze kuijua ubora, lakini mwisho wa siku aweze kujua inapatikana wapi. Lakini pamoja na hilo, tunajua tunapokuja kwenye maonyesho kama haya tunatengeneza networking. Inawezekana wewe unazalisha malighafi moja, lakini hiyo malighafi unayoizalisha inawezekana mteja wako akawepo kwenye maonyesho haya. Kwa hiyo kitendo cha kukutana sote pamoja kwenye maonyesho, tunakutana baina ya huyu mtengeneza bidhaa, lakini unaweza ukapata bahati ya kupata agent hapa hapa ambaye atakwenda kuonyesha na kuuza hizo bidhaa. Lakini pamoja na hiyo, maonyesho kama haya wakati mwingine ni fursa nyingine ya Watanzania kuendelea kujifunza. Lakini sambamba na hilo, niendelee kuwaomba Watanzania kutoka kila kona ya nchi hii. Sasa Tanga tuna maonyesho ambayo tulianza na tunatarajia kuyafunga siku ya tarehe 6. Watumie fursa hii kuja kuona bidhaa ambazo zinazalishwa Tanga, na mwisho wa siku kama ni wafanyabiashara, lakini kama ni watumiaji wa moja kwa moja, waje wakutane moja kwa moja na wazalishaji ili kuendelea kupanua ule wigo wa biashara. Lakini sambamba na hilo, kuna baadhi ya mabanda ambayo nimepata mwenyewe fursa ya kupita ambayo ni ya wajasiriamali wadogo, na nafikiri nilitoa maelekezo ya moja kwa moja kwa maafisa biashara. Changamoto kubwa ambayo inawakabili wafanyabiashara wadogo wadogo wa Kitanzania mara nyingi inakuwa ni namna gani tunafanya branding ya product ambazo tunazizalisha. Lakini sambamba na hilo, vifungashio ambavyo tunavitumia wakati tunapeleka sokoni siku zote imekuwa ni mtihani. Tunapeleka vifungashio ambavyo havina hadhi, na mwisho wa siku baadhi ya wateja wanatafasiri kama ni bidhaa ambazo ni loko. Niendelee kutoa wito kwa maafisa biashara, ni vyema tukaendelea kuwatembelea mara kwa mara wajasiriamali hao wadogo, na mwisho wa siku tukawajengea uelewa na uwezo waweze kufanya branding wa bidhaa zao, ili wakizipeleka kwenye masoko hata makubwa tuweze kukompiti na wazalishaji wakubwa kutoka viwandani.